Watu wa Mungu, jamani, amina, watu wa Mungu. Mimi huwa nasema siku zote, acha waseme, acha wakuseme, kutembea kwa kama kambilikimo, acha waseme, acha wanene wanavyoweza kunena, acha wakupake mafuta yoyote wanaweza kupaka mafuta. Nataka nikwambie njia pekee ya kusafisha ubaya na kuharibu ubaya na kuweka uzuri ni maombi. Haleluya! Ah, sikia nikwambie, hii habari ni ajabu sana. Wakati mwanamke anasema anapakaza ubaya, na yamkini aliambiwa, "Hey, umemwona ile dada amepita, ile dada hana mtoto." Watu wakapiga, "Hey, hana mtoto." Haleluya! Wakati Hana anapita akaambiwa, "Hey, na mwana ile dada kazi yake ni kutumatuma. Leo nimemchamba." Alianza kutuma mwanangu, hey, kaniletee maji, kaniletee sijui nini, kaniletee chumvi. Ninamchamba shoga mapema, sikumkopesha, nimempa makavu yake, kazae na wewe. Hana anapokea, mabaya yakaendelea kutokea. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Sikilizeni wana Penueli, sikilizeni ndoa zote mlioko hapa, wanafamilia wote mlioko hapa, hakuna namna nyingine ya kuondoa ubaya. Sikiliza, ni maombi. Wakati mwingine mambo yanaharibika, vitu vinainuka, unaanza kuona kama dunia yote imekukataa, kama watu wote wamekukataa. Nini? Kwa sababu uko ubaya umetengenezwa ndani yako, yako maneno ndani yako, iko vita ndani yako, lakini hakuna namna nyingine. Nataka nikwambie, sikia, ziba masikio, rudi kwa Bwana, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakutaka. Unalia na Mungu wako, unasema na Mungu wako, unamwambia Bwana kuna hili, unasema kuna hili, unasema kuna hiki, halafu mwambie Bwana, naomba ubaya huu utengeneze mwenyewe. Bwana anaanza kuviringisha, Bwana anaanza kuviringisha. Wakati Hana amesema, wakati Hana amenena, ndani yake nasema Biblia, akabaki na uchungu. Ule uchungu wake hakubeba mume wake, hapana, hakumpelekea maamuzi, hapana, hakurudi nyumbani kwao kwenye ukweze, hapana, alirudi kwa Bwana akasema, Bwana, huu ndio ubaya unayetengenezwa.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa bado.